Sawa.
Kwa hizi vifaa ambazo zimekuja hapa Cheptais, nashukuru kwa hizi vifaa ambazo zimekuja hapa kusaidia watu wetu, na tunatumai kuwa zitaenda kuwafaa, na tumepata total of 15. Kuna wale ambao walikuwa wameapply lakini hawakusaidika, but wameambiwa kwa the next time zikikuja they will be considered na pia watapewa. Kumekuwa na other sub counties like Sirisia pia has been covered hapa, na pia that is Lwandanyi Division na Mwela ambao ziko Mount Elgon. So tunashukuru kwa hizi vifaa na tunaomba mkipata zingine tafadhali, mnaona watu ni wengi, mzidi kutuletea na vifaa watu wetu. Tumewahimiza kuwa hizi vifaa wasiende kuuza, ni zao ziwasaidie wajikimu kimaisha.
Na leo tuko hapa Cheptais kwa kusaidia wenzetu ambao wako na ulemavu kupata ili waweze kujimudu maishani mwao. Kama vile wote tunajua, jana tulikuwa kule Bungoma for International Day for Persons with Disabilities ambayo ilifanyika, sherehe zilifanyika pale Bungoma Airstrip, na kutokana na hiyo sherehe ya ile ambayo ilifanywa hapo jana, sisi kama shirika huwa tuko na program ya economic empowerment na pia assistive devices kwa walemavu hapa nchini Kenya, na tulionelea kama mojawapo ya njia za kusherekea hiyo siku ya jana tufanye programu yetu tuendeleze huku huu mradi wetu, tuletee walemavu wale ambao wanaishi na ulemavu hapa Bungoma, tuweze kusaidia wale ambao walikuwa wameomba usaidizi kwetu. Kama jana tukiwa pale Bungoma, ile host sub county ya Bungoma, Bungoma South, tuliweza kusaidia wale ambao kuna ulemavu 12 ambao walikuwa wameomba vifaa tofauti tofauti. Kuna wale waliomba vifaa vya kutengeneza nywele, saloon, kuna wale waliomba vifaa vya kuchomelea ama welding machines, kuna wale waliomba wheelchairs, tricycles, kuna wale waliomba vifaa kama vya kuosha magari kama car wash machine, among others. Kuna vifaa vingi ambavyo tunapeana kulingana na budget ambayo tuko nayo na kulingana na wingi wa wale ambao wanaomba vifaa hivyo. Pia kule Bungoma South ilikuwa takriban 400,000 kwa hiyo sub county ya hapo, na leo hii asubuhi tuko hapa Cheptais sub county, kaunti ndogo ya Cheptais, pia karibu 450,000 hivi vifaa ambavyo tumeleta. Na leo mchana tutakuwa Kimilili sub county, pia budget ni karibu 450,000. Kesho tutakuwa Bungoma North sub county asubuhi saa 4, pia budget kama hiyo 450,000 hapo. Alafu kesho mchana tutamalizia na mojawapo ya kaunti ndogo zile mpya zaidi nchini Kenya ambayo inaitwa Kimaeti sub county. Hiyo ni Kimaeti, ni mara ya kwanza tutakuwa tunaenda pale hapo kesho mchana kusaidia wale ambao kuna ulemavu 22 na bajeti yao itakuwa karibu 550,000. So kwa hivyo kwa ujumla katika kaunti ya Bungoma kwa hizo kaunti ndogo sita, kwa hizi siku tatu ambazo tuko hapa, tutapeana vifaa vya kusaidia walemavu kutembea na pia kuwasaidia kiuchumi ya takriban shilingi milioni 2.3 hapo hivi. Na hiyo ndio budget ambayo tuliallocate kwa Bungoma County wakati huu, na tukimaliza hii program kutakuwa na awamu nyingine ambayo tutarudi tena Bungoma. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa hapa Disemba pia tukifanya shughuli kama hii, na baada ya hii mwaka ujao pia tutakuwa na program nyingine Bungoma County. Ambazo hatutaenda ni kwa vile hatukuwa na wale ambao walikuwa wameomba vifaa, ama unapata ni mmoja ama wawili, na tukaonelea tufanye hizi ambazo ziko na kiwango kizuri cha wale ambao wameomba usaidizi, na wale wengine tutaweza kuenda huko wakati tutapata applications enough. So kwa hivyo tunashukuru sana Bwana ACC Kutuhost hapa kufanya hii sherehe, na wale ambao wamekujia vifaa vyao, asanteni. Tunawahimiza msikufe moyo, mtumie hivi vifaa viwainue maisha yenu, na wale ambao wamepewa kwa ajili ya watoto wao, tafadhali huyo mtoto ajaribu kusaidika. Wewe jaribu utafute, kama umepewa kifaa cha kinyozi, jaribu ujitahidi, utie bidii huyo mtoto ili aweze kusaidika. Unamtafutia dawa, sabuni na chakula kutokana na kile kifaa, sababu ni chake, ni vile yeye hajafika umri wa kufanya kazi, ndio maana caregiver amepewa ili aweze kufanya kwa ajili ya mtoto. Huu muda ambao tumekuja kwa hizi sub county tano, ka beneficiaries ni kama 90 hapo, na sababu kuna wengine unapata viko lakini hawapatikani, so tuseme tuko na beneficiaries 90 ambao watabenefit kwa hizo sub county tano za Bungoma. Lengo yetu kama shirika ni kwanza kuwasaidia walemavu kusonga kutoka sehemu moja au nyingine. That's why utapata tunapeana vifaa kama wheelchair, white canes, tricycles, ili yule ambaye ako na ulemavu tuseme wa kutembea asifungiwe pale nyumbani, haezi hata toka nje ya boma lake sababu haezi kutembea. So tunamsaidia kifaa ambacho kitamsaidia kutoka sehemu moja hadi nyingine ili aweze kusawazishwa kama wananchi wengine. Na pia economically tunasema ya kwamba mmoja akiwa na ulemavu anakuwa disadvantage kwa kiwango fulani. Kuna vitu ambavyo haezi fanya vile ambavyo wengine wanafanya kwa kiwango fulani. Kwa hivyo sisi tunaingilia ndani ili kuwasawazisha watoshane na wale wengine, kwamba huyu mwingine ana uwezo wa kutembea na ana uwezo wa kwenda kufanya kazi mahali fulani, lakini huyu ambaye ana labda ulegevu mahali wa kutembea, tunamsaidia akishatoka sehemu moja au nyingine, tumpatie kifaa ambacho kitamsaidia kufanya kazi ili aweze kujimudu maishani na pia aweze kutiwa moyo, ajione kwamba pia yeye ni wa muhimu.
Nimeshukuru kwa msaada ambaye tumepewa hapa, ambaye itakaye tuwezesha katika ambaye tutafanya ili itusaidie kupata mkate wa kila siku. Na hii vifaa imepitia katika uwezo wake Mwenyezi Mungu ambaye amepitia katika watu ambayo wa ulemavu wakatusaidia hii bidhaa ili tujisaidie nazo. Kwa maana kuna wengi wamekaa manyumbani wakisema hao watu ambaye walemavu wanatuchosha, lakini sio kutuchosha, kwa maana tungekuwa na vitu kama hivi ambaye tumepata saa hizi, alafu tukae chini nasi tujiendeleshe, tutakuwa tukijenga nasi nchi yetu ya Kenya. Sumbua watu kusema nisaidie nisaidie, mpaka waseme hao nao wanasumbua. Nani aliambia hao wakuwe walemavu? Lakini sio kwa kupenda kwa mtu mlemavu kwake, lakini hiyo ni mambo ya Mungu, kwa sababu ulemavu unapata wewe kama mdogo ama mkubwa, ulemavu unakuja, huwezi kujua, kutarajia ati itakuja. Unaweza saa hii unatembea vizuri, unaingia hapo, unapata ajali na umekuwa mlemavu. Unaweza kulala, magonjwa ikakujia, pata kifaa cha welding, kwa maana nilikuwa nailia hiyo kifaa sana, ili itanisaidia katika maisha yangu na jamii yangu. Ndio niliathirika nikiwa tu mzima vile nilivyo hivi. Hasa nikasema sasa kitu gani kitanisaidia isipokuwa hii ujuzi ambaye ninayo inisaidie kwa kuendeleza mradi ili nipate kuinua walio wengine.
Nimewashukuru sana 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 kwa vitu ambazo mmetuletea. Hakika ni Mungu tu, tumefurahi hata hatuna la kusema. Sababu sisi ambao tuko na walemavu ni mzuri sana, mmetukumbuka na muendelee kutukumbuka kabisa, sababu hapo sasa ndio watapata pia nao sabuni. Nasema asante sana. Mimi ni mlezi, niko na mtoto mlemavu. Yeye ako na ulemavu side moja yote, hawezi kutembea. Sasa ni ile hii sasa itakuwa inamsaidia Hii mashini hii nikifungua saloon mahali hii inamsaidia. Naweza weka mtu hapo, tunatafutia hapo sabuni, kukula. Naona itamsaidia sana. Kwa maana yake nimekuwa tu kwa muda mrefu sana mpaka najiuliza kweli jameni, kwa sawa walemavu, lakini ni Mungu tu mwenyewe, sababu si kupenda kwetu. Kwa hivyo nasema asanteni, asante wakubwa wetu, na muendelee kukumbuka na hata na wengine.
Kama chief wa eneo hili nina furaha sana kwa sababu mwaka jana walipeana walemavu na ninaweza toa ushuhuda. Tuna machines ambayo ziko katika soko letu hili haswa za kuosha. Soko langu halikuwa na mashini ya kuosha, lakini kupitia ofisi ya National Disability waliweza kupatia watu ambao wanaishi na ulemavu, na sasa hivi naona maisha yao yameweza kubadilika. Siku ya leo pia miongoni mwa watano ambao wameweza kupewa leo hii beneficiaries katika location yangu ni watu 9, na ninashukuru sana ofisi hii. Nimeweza kuwahamasisha watu ambao wanaishi kwa ulemavu ya kwamba ni vizuri sana wa apply, japo kuwa ni kwamba chances ni chache, lakini wakiendelea ku apply nimeona ya kwamba wakaaji wangu wameweza kufanya kazi. Saizi hatuna kila wakati wakikuja kwa ofisi ya kwamba kuomba ya kwamba hatuna cha kukula, na natumai leo pia wameweza kupata, na najua ya kwamba idadi imeweza kuongezeka kwa wale wanaishi kwa ulemavu kwa kupata vifaa hivi. Naomba ya kwamba muendelee. Nashukuru kama ofisi sisi ni security, na naweza kuripoti ya kwamba last year kulikuwa na mmoja ambaye alipewa ng'ombe na baadaye iliweza kuibiwa, lakini tulifuata, na ninapozungumza sasa hivi ng'ombe huwa amezaa, na ninashukuru familia hiyo. Saizi yule mzee ambaye alikuwa anaishi na ulemavu afya yake imeweza kuwa nzuri sana, anaweza kupeana maziwa na apate kipato ya kila siku. Na hata beneficiaries ambaye wameweza kufika ni idadi watu watatu tu ambao hawajaweza kufika, lakini natumai tumeweza kuzungumza na wale na watafika na wachukue vifaa ambaye tumeweza kuletewa. Wangu kama chief ni kwamba wale ambao walipewa last year wanafanya kazi mzuri. Pia nanyi ambao mmeweza kupewa leo, naomba ya kwamba muweze kuenda kutumia ili mpate kipato ya kila siku. Naona kuna mtoto hapa, najua ya kwamba hatakosa pesa ya mtihani. Wakati ataweza kutumwa, hataweza kukosa hiyo pesa kwa sababu wana kifaa ambaye inaweza kuwapatia kipato ya kila siku.